Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Siku zinatembea, siku zinakwenda, na siku sasa zimesalia tu chache kukutana sasa wababe wa Tanzania Yanga dhidi ya wababe wa nchini Nigeria Rivers United. Yaani ni kama tu tuhesabu masaa kuelekea mchezo huo. Sasa kuelekea mchezo huo tayari Yanga wana msemo wao ambao wanauita The Return of Champions. Sasa The Return of Champions haitakiwi kuja tu kiurahisi, inabidi kazi ifanyike, wachezaji wapambane, waonyeshe wanapambania Yanga, waonyeshe kwamba wanataka kucheza kimataifa, waonyeshe kwamba kuna kitu wanakihitaji. Hii yote ni lazima pia uongozi nao watazame, mashabiki watoe maneno, lakini pia fahamu yote hayo ili yakamilike, basi ni lazima kuwe kidogo na ahadi. Ahadi ikipita tu, basi jua kwamba wachezaji watakwenda kupambana, kwa sababu wanajua kwamba hapa kidogo kuna kitu. Sasa hicho kitu ni kipi? Nikuambie tu kwamba GSM ambao ni wadhamini ndani ya klabu ya Yanga, tunafahamu GSM mishahara ya wachezaji wao wanafuatilia, kambi ya Yanga wao wanafuatilia, mambo mengi ambayo yanahusu Yanga, GSM ndiye ambaye anakuwa mtu wa kwanza kuweza kutatua. Tangu GSM anaingia ndani ya Yanga, matatizo ya kifedha yametoweka. Sasa taarifa imetoka siku ya hii leo ni kwamba GSM ameahidi kila mchezaji atalamba milioni 3-3 endapo tu Yanga itafanikiwa kuibuka na ushindi dhidi ya Rivers United. Yani mchezo wa kwanza ni milioni 3, mchezo wa pili ni milioni 3, ya maana kwamba jumla itakuwa ni milioni 6-6 kwa kila mchezaji. Hii yote ni kama Yanga watafanikiwa kuvuka kwa hatua ya awali tu. Tayari dau limetangazwa, dau limewekwa, wao tu wachezaji wapambane. Na hiki kitu GSM amekifanya ni kwa sababu kuongeza morali wachezaji, ili wachezaji waende kupambania Yanga. Na tunafahamu kwamba GSM wameahidi vitu vikubwa sana kwa mashabiki kwamba Yanga sasa hivi ipo kwenye ubora, Yanga sasa hivi inakwenda kupambana kimataifa. Kwa hiyo tayari wanasubiri mchezo wa kwanza ucheze, wa pili ukicheza, wakimaliza vizuri, basi kila mchezaji atalamba milioni 6, awe hajacheza au awe alicheza, milioni 6-6 kwa kila mchezaji. Na hii hapa ni ahadi tu kwa upande wake, amesema kwamba ni ndogo hiyo, kwamba raundi ya pili endapo Yanga watafanikiwa kuvuka kwa raundi ya kwanza na wakafanikiwa kuvuka raundi ya pili, ambapo ndio watakwenda moja kwa moja hatua ya makundi, hivyo itaandaliwa kiasi kingine ambacho ni milioni 10 kwa kila mchezaji. Kwa hiyo hii yote inafanywa na GSM ili mradi tu Yanga ipambane, wachezaji wapambane na Yanga ionekane kimataifa. Kwa upande wako pia unalipi la kuzungumza juu ya ahadi ya GSM? Je, kwa ahadi hii itafanya Yanga kwenda kuibuka na ushindi kiurahisi? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Mimi naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.